MSHAURI WA MASWALA YA KISIASA KATIKA AFISI YA RAIS KARIS NZAI AMESHAURI VIONGOZI WA KISIASA KUTOKA ENEO LA PWANI KUUNGANA PAMOJA KWA MANUFAA YA JAMII HIYO NA KUSHIRIKIANA KATIKA KUHAMASISHA WENYEJI KUMUUNGA MKONO RAIS RUTO KUELEKEA UCHAGUZI MKUU WA MWAKA 2027. AIDHA, KARIS AMEWEKA WAZI KUWA CHAMA CHA UDA KIMERIDHISHWA NA MATOKEO YA UCHAGUZI MDOGO OL KALOU, AKISISITIZA KUWA WAMEKUBALI MATOKEO HAYO LICHA YA KUSHINDWA NA CHAMA CHA DCP.
Kuja tu atuambie kwa dakika tu wa wahubiri wote.
Sisi viongozi wa eneo la Pwani tunapaswa kuwa sauti moja, na waomba tukue kama sauti moja. Hii pwani nzima yote iko na watu ambao wanajielewa, na mimi nawaomba viongozi wenzangu wote mahali popote na kila mahali tuweke amani na tuhakikishe William Samoei Ruto tunamrudisha kwa nguvu kwa yale ambayo ametuonesha na ametufanyia hapa, kwa sababu mgala muue na haki yake umpe. Pia tunashukuru kwa yale ambayo yametokea kwa Ol Kalou. Si ilikuwa ni demokrasi jamani? Hii demokrasi, kwani mlikuwa mnataka demokrasi iwe kivipi? Mlikuwa mnataka UDA ishinde ndio iambiwe imeiba? Kama UDA imeshindwa, hiyo ni kumaanisha sisi tuna demokrasia, tunakubali kushindwa na asiyekubali kushindwa yeye si mshindani. So Ol Kalou, hongera, mulizungumza mkasema tulifanya yale ambayo tunafanya, mlikuwa macho na mkahakikisha demokrasia inafanyika. So sisi tuko sawa. Hakuna wewe kura 5,000 unafikiria ni kura kidogo? Wewe unajua watu 5,000 wanakaaje? 5,000 unawajua wanakaaje? Kama yule wa UDA alipata kura 5,000, hiyo ni kumaanisha kwanza alijaribu pamoja na fitina nyingi, pamoja na maneno mengi ambayo yalikuwa hapo. Oh, sijui tulikuwa tu watu wanaiba, sijui ilikuwa namna gani, lakini bado hatujapoteza.